Habari yako?
Hi, habari yako? Nimejaribu sana kukuita pale madukani, nahisi hukunisikia.
Ulikuwa unajaribu kuniita kwa nini?
Umenivutia na natamani tuwe marafiki. Naitwa Chidena.
Niite Adana.
Wow, usiniambie. Kwani ni vina? Chidena, Adana. Wow, nimeipenda. Nafurahi kufahamu Adana.
Nafurahi kukufahamu pia. Okay, bye.
Hey, sorry. Samahani. Tafadhali. Angalau waweza kunipa namba yako. Tafadhali.
Tufanye nipe ya kwako. Nitakutonya.
Oh. Okay. Okay.
Sawa.
Nitatarajia simu yako.
Okay, bye.
Okay, bye. Wow, huyo mtoto jamani, nikimpata. Mtoto mzuri, afu amependeza. Na alivyonivutia sasa. Wow, nikimpata nitafurahi. Ngoja kwanza nimpigie simu. Yeah.
Anapiga. Ni yeye.
Hi, Adana. Ni mimi Chidena.
Hello Chidena, ushafika nyumbani?
Ndio, nipo nyumbani. Unaendeleaje?
Sijambo, nashukuru. Anaweza kukupigia kesho?
Kuna nini? Anawabana sana jamani. Si umehitimu chuo?
Ndiyo, nimehitimu. Sijui, yani kipindi tulipojaribu kupingana naye aliumwa hadi kupelekwa hospitali, pia kidogo apate mshtuko wa moyo, so ndio maana tunajaribu kwenda naye sawa.
Wow. Wow. Kipi kilichotokea? Sababu siku ile kwenye simu sikuweza kukusikia vizuri.
Oh well. Baba alitamani kusafiri kwenda nje. Mama akakopa pesa kwa watu. Pia akauza baadhi ya mali zake ili baba aweze kusafiri. Baba alipofika huko akaoa mwanamke mwingine.
Unasema?
Na hajawahi kutuma hata shilingi 10.
Nini?
Mama ametumika kwa miaka mingi sana akilipa madeni. Anadai kwamba hataki tuolewe na wanaume wanaosali katika kanisa la Pentecost, sababu baba yangu alikuwa mchungaji wa Pentecost. So,
Wow. Ha. Hatari. Na mimi pia ni muumini mzuri tu wa kanisa la Pentecost. Nahisi kuna shida.
ndio, nilidhani wewe ni Catholic.
Hapana, Pentecost, muumini wa kweli.
Oh, basi mama yangu hataridhia kabisa. Ila sio kwamba tuna mahusiano, sisi marafiki, kwa hiyo ni sawa.
Bado hakika hivi karibuni tutakuwa zaidi ya marafiki. Nakuhitaji Adana. Nakuhitaji.
Samahani, ngoja niingie ndani. Mama atakuwa hapa muda si mrefu. Asante.
Kwa hiyo ndo unaondoka hivyo?
Samahani. Kweli?
Kwa heri. Mtoto kaumbika jamani. Da, nikimpata huyu atakuwa wa kwangu.
Wow.
Karibu nyumbani kwetu.
Kwetu?
Njoo. Kuna ngazi?
Oh, asante.
Karibu. Ndiyo, nyumbani kwetu. Adana, nakupenda sana. Hakika nimezama kwako. Nahisi nitakuwa kichaa juu yako. Unaona aibu?
Hapana.
Eh?
Nakupenda pia. Usiniangalie hivyo.
Hivi nimekwambia jinsi ulivyopendeza leo.
Shukrani.
No, leo umependeza zaidi na zaidi.
Nashukuru.
No, leo ni zaidi na zaidi na zaidi.
Sasa nifanye nisikie aibu.
Karibu tukae.
Asante.
So, ni swala la muda tu. Nitakupa funguo za nyumba nawe uwe na uhuru wa kuweza kuja na kuondoka muda wote. Hata kama sipo naruhusiwa, ni kwako sasa. Okay. Oh, Mungu wangu, tabia hii, samahani. Nikuletee kinywaji gani?
Nikidhani umesema ni nyumba yetu.
Ndiyo, ni nyumba yetu, ila ni mara yako ya kwanza kuja kwetu, so lazima nikuhudumie. Labda najaribu kwa gentleman kidogo. So, nikuletee nini?
Maji ni sawa.
Maji. Kweli? Yani na champagne, na pombe, nina kama ukitaka, sina.
Ndiyo. Maji ni amani, kwa hiyo ni sawa.
Oh, ndio maana una amani sana.
Oh, jamani.
Okay, nakuja sasa hivi.
Haya.
Sijawahi kuwa na uhakika maisha yangu yote. Adana, wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Mwanamke anayetaka kuishi naye maisha yangu yote. Nakupenda kwa moyo wangu wote.
Nakupenda pia na moyo wangu wote.
Nikumbatie.
Naogopa.
Kwa nini?
Mama akijua atafanya kila anachokiweza hadi atutenganishe. Anahisi nitafanya makosa kama baba alivyofanya na
Ila mimi sio yeye kabisa. Ujumla siku zote haufanyi kazi. Nasi ni tofauti hata kama tuna imani sawa, tunatokea sehemu moja na jamii sawa.
ndiyo. Ambacho mama anashindwa kuelewa ni kwamba tunaweza kuwa ndugu, imani sawa, ila haiba tofauti.
Haswa. Hey, niangalie. Nipo tayari kupambana juu yako. Kupambana juu ya letu penzi. Penzi letu lavutia na linastahili kupambaniwa. Swali langu kwangu ni hili. Je, upo tayari kupambania penzi letu? Ndiyo. Basi natosha. Hey baby, sikia. Unachotakiwa kufanya ni kumwambia kwamba kuna mtu kakuchumbia na umemkubalia. Hutakiwi kumwambia mtu huyo ni nani kwa sasa. Moja ya siku hizi akiwepo nyumbani, uniambie nami nitakuja ili sote kwa pamoja tuweze kumfahamisha. Okay? Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Mtoto hodari. We mzuri sana. Unajua eh? Haujui? We mzuri. Wakiniambia nitoe max wa 10 nitasema 2000.
Oh Mungu.
Tutakuwa sawa. Okay?
Okay. Hello baby.
Niambie imekuwaje?
Amekataa.
Oh wow. Usijali mpenzi. Tusimamie penzi letu, tutashinda. Okay?
Okay. Umeshakula?
Ndiyo. Wewe je?
Bado. Tuna tamaduni ya kula pamoja kama familia. Lakini hata sina hamu ya kula.
Tamaduni nzuri. Nimeipenda. Nimeipenda sana. Unajua nini? Itabidi nasi tuwe na tamaduni hiyo ndani ya familia yetu. Unaonaje?
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kwaheri.
Bye.